Mwenyekiti wa Chadema wa kata ya Igawilo amevamia kikao hiki na baadhi ya wanachama ambao wameongozana nao. CCM oye! Na kwa sababu tukio lake tulikuwa tujaliandaa rasmi, baada ya kusikia madiwani waliotoka Chadema wako hapa, naye akaamua kuja. Mimi naomba mwenyekiti, kwa ridhaa yako nimlete mwenyekiti wa Chadema wa kata ya Igawilo ili sasa CCM oye! Ili sasa yeye akisimama hapa ataeleza anarudi na watu wangapi. CCM oye! Asante, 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 asante sana studio. Asante sana studio. Nikuombe sana ndugu yangu, nimepokea ujumbe wako na mimi nikaona tusikuzuie kwa sababu umetoka Igawilo ukasema haiwezekani, vijana wetu pale mlangoni wakakuzuia, ukasema mimi hapa mtaniua, mimi lazima humo ndani niingie. CCM oye! Sasa naomba tumpe nafasi yeye sasa aeleze.
Asante. CCM oye! Nimerudi nyumbani kwa baba. Siwezi kusema maneno mengi sana, ninaishiwa la kusema, hasa baada ya kutangatanga kwa muda mrefu ndani ya miaka 5. Wakati wangu umefika, inatakiwa nirudi nyumbani ili baba nifanyie sherehe. Sina maneno mengi sana. Neno langu la kwanza, mimi nimekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi toka mwaka 86. Lakini mwaka 2000 nilipata misukosuko ambayo ilinisababisha niende Chadema, akinipa mzee Mwampiki pale blaza, nimerudi. Lakini licha ya hicho, mimi nimeamua kwa maamuzi yangu kutoka moyoni, hasa baada ya kuona nimekuja kwenye chama chenye heshima. Nimepata misukosuko mingi, hata nikiwa kule ninapata misukosuko wakati niko ndani ya chama chao na ninajenga chama. Wamekuwa wakinipinga nikifanya kazi za Chadema. Nimeona huu ni upuzi, kuna siku hata mimi mwenyewe nitajipinga. Sasa nirudi kwa watu wenye heshima. Ndugu zangu, nisimulie tu kidogo jinsi kule chama cha Chadema jinsi kilivyokuwa kimetapakaa. Chama kilikuwa takataka kwenye mtaa wangu, hasa niliokuwa na uongoza mtaa Mwanyanje. Nilikuwa na wanachama ambao nilikuwa nimewaandikisha, ambao waliongoza katika Tanzania nyanda za juu kusini na za mashariki na nyanda mashariki. Uliongoza mtaa wangu kuandikisha watu waliopo kwenye mtaa wakiwa wengi, ni mashahidi pale. Lakini hawa watu walipoona mimi kumekucha, walio wengi wamerudisha kadi mimi, maanake pale nimekuwa ni mwenyekiti pale wa mtaa au mwenyekiti wa chama pale, wamerudisha kadi watu 70. Wamekuwa wakisubiri kuja pale viongozi wa CCM mfanye harambee na harakati ya kuwapokea. Kwa hiyo kwa muda wote bado wanawasubiri, lakini nimeona nisisubiri kwa muda mrefu, niongozane na mke wangu. Mimi kwenye chama kile, mimi katika maisha yangu nina wake wanne. Huyu ndio mke wangu wa mwisho. Lakini katika hawa wake zangu wamesema nenda katangulia kwanza na mdogo, alafu sisi tuko nyuma tunakuja. Kwenye hili ninaomba niungeni mkono niwe salama hata nikiwa Igawilo. Kwa sababu Kwenye uchaguzi wa Salaga mpaka kukimbilia kwenye mashimo, ukisikia mtu mmoja anaitwa Osama ndio mimi. Chama Igawilo kimebomoka cha Chadema, mimi nimerudi nyumbani kwa moyo mweupe. Nina kadi hapa, nataka nitangulie mimi kukabidhi kadi ya Chadema, na huku mke wangu kama naye kwa yeye yake atakimkabidhi atasema yeye. Asante.